Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Safari ya Fukara Kuelekea Ikulu kwa Rais, na ukiwa ni msimu wa pili. Katika msimu wa pili huu sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Gideon alikuwa amemuita yule mlinzi wa kile chumba cha siri na kuanza kumpakizia ile kesi kwamba akubali tu kubeba ile kesi, la sivyo yeye ataweza kumripua na kuweza kumrudishia ile kesi, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ile funguo yeye ndo mtu pekee anayekaa nayo. Na akamwambia kwamba hii nimeikuta mezani kwako na ni muda tu mchache baada ya kutoka kule katika kufanya tukio. Akamwambia ukiendelea kubisha kutoka salama na bora tu kubali, kwa sababu mpaka sasa hivi ninayejua kwamba ile swala ni mimi peke yangu. Gideon aliendelea kumchimba jamaa wa watu na kutaka kumtupia zigo zima la lawama. Je, mambo yaliendeleaje ndani ya simulizi? Ungana nami basi katika sehemu hii hapa ya 7 msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Kumbuka kwamba simulizi unaipata ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Mtunzi akiwa ni Amani Kigoe na mimi nikiwa director wenu kutokea hapa katika studio ya Simulizi Mix. Tunaendelea kuwakilisha. Kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677 062 012 kuipata simulizi hii na nyingine nyingi tu mpya nzuri kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini kama unatumia Android, ingia Play Store, download application inaitwa SMX App, ambapo huko utaweza kuipata simulizi zetu nyingi tu kwa uzuri kabisa. Tuendelee na sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea ndani ya safari ya fukara kuelekea Ikulu kuwa rais. Huko jikoni walionekana Mama Judy, Kathy na Idi wakiwa wanaendelea tu na kazi, na kila mmoja alikuwa yuko kimya tu, kazi ikiwa imemzidia, maana watu walikuwa wanahitajika kula mapema kwa siku hiyo. Sasa wakati wanaendelea na kazi zao tu, mara wakawa wanasikia tu kama kuna kitu kinagongwa kule store. Walitulia na kusikiliza kwa umakini, kisha wakapuuzia na kuendelea na kazi yao. Lakini wakati wakiwa wanaendelea na kazi yao, mara akasikia tena ile sauti ya kitu kugongwa, na ndipo walipotulia tena kusikiliza kwa umakini. Safari hii ile sauti ilikuwa ni kubwa sana na kuwafanya washtuke na kuacha kufanya kazi kabisa walichokuwa nakifanya. Kwani ni nini iko? Idi aliuliza huku akiwa anawatizama wenzake. Unatuuliza sisi wakati wewe ndiye mwanaume bwana? Yaani badala uende kutazama unakaa kutumbulia tu macho hapa. Mama Judy alizungumza huku akiwa ameyatoa macho yake. Taratibu Idi alianza kupiga hatua kwenda store, na huko nako sauti ilikuwa inazidi kugonga tu kwa sauti ya juu kabisa na kumfanya sasa kila mmoja awe makini kabisa na hiyo sauti. Idi alipofika tu kwenye mlango wa store alisimama na kuwatazama wenzake ambao walikuwa wako nyuma yake, na kila mmoja alikuwa ameshika kifaa chake yani kama silaha. Kasa alikuwa ameshika upawa na Mama Judy alikuwa amekamata kikangio cha chapati. Idi alionekana kumtazama sana Mama Judy, kisha akamfuata na kumpokonya kile kikangio cha chapati na kumpatia mwiko. Hivi una wazimu wewe? Mama Judy aliuliza. Hayo ni matumizi mabaya ya silaha. Yaani silaha nzito unayo wewe raia, alafu mimi silaha nyepesi niwe nayo mimi askari? Haya, kama wewe askari basi tangulia ndani. Kasi na yeye alidakia huku akiwa anamsukuma Idi aingie ndani. Sasa usinisukume. Nitaacha mfe peke yenu hapa. Twende baba, mbona maneno yamekuwa mengi sana kuliko vitendo? Tulieni sasa. Huku mwanaume akiwa anasukuma mlango na kuingia ndani. Ile mlango unafunguliwa tu ikasikika sauti ya Mzee Sele ikiwa inaita jina la Idi. Bosi, Idi aliuliza, hebu funua huu mfuniko hapa nitoke. Kwanza Idi na wenzake wakabaki wakiwa wanatizamana tena kujiuliza imekuwaje mpaka bosi wao amekwenda kote huko chini. Alifuata nini ama kuna nini ambacho kilichomkuta mpaka leo hii aingie jikoni kwa kutumia mtaro wa maji machafu? Mbona mmeganda badala ya kufunua huu mfuniko? Ilimbidi sasa zungumze kwa kufoka. Tunafunua bosi. Huku Idi akiwa anaweka pembeni kile kiango cha chapati na kuanza kusaidiana na wenzake kufunua ule mfuniko wa mtaro. Walifanikiwa kumtoa bosi wao na alikuwa ameroana kwa jasho kweli kweli, kwa amechafuka na kunuka harufu mbaya ya maji taka. Alipofika juu alibaki akiwa na hema tu, akimpatia simu yake Kase. Hebu funikeni haraka sana. Huku akiondoka zake kwenda kujisafisha na kubadili nguo. Kwani kuna nini? Idi aliwauliza wenzake ambao walikuwa bado na mshangao. Hata tunajua basi, ila inaonekana kwamba kuna shida hapa, Mama Judy alidakia. Wakati wenzake wanaulizana huku upande wa pili Kasi alikuwa ameatumbua macho tu kwenye simu ya bosi wao, na alikuwa akitazama picha ya video ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa ofisi ya Gideon sambamba na kila alichokuwa anakitazama kwenye kompyuta yake. Sasa iliwabidi wote watatu waanze kutazama kitu kimoja baada ya kingine, maana ilionekanika kwamba ilikuwa ni habari mpya kabisa kwao. Na hivyo alikuwa ni wambea sasa. Basi wakawa wamepata habari njema kabisa ya kwenda kuzogoa tu baadaye wakiwa hawana kazi za jikoni. Hebu sikilizeni kwanza, alisikika Kase. Nini tena? Majuda akauliza. Ngojeni tufanye hivi.
Akiwa anatoa simu yake na kuanza kufungua Bluetooth ili kusudi ahamishe kwake ili wapate kutazama kwa umakini baadaye. He, wewe. Idi alishtuka. Nini? Kathy alijibu. Hilo ni tatizo unalitafuta ujue. Kwani nani ambaye atajua? He, aya, mimi sipo. Huku Idi akiwa anaondoka na kuacha mtu na shoga yake wakiendelea tu na jambo lao. Hebu hamisha shoga, achana naye huyo na uoga wake huo. Yaani mwanaume mzima anakuwa muoga tu, sijui utasema nini yani. Haya, mkija kufa nitawakumbusha eh. Utatukumbusha tushakufa tayari. Hebu achana naye wewe bwana. Kasi alizungumza akiwa anamalizia kuhamisha mafaili yote. Ili anamaliza huko nako bosi wao akawa amemalizia kuoga na kubadili nguo, kisha akaenda moja kwa moja kwa Kasi na kuichukua simu yake. Endeleeni na kazi, ila mnatakiwa kuwa makini sana na hiyo midomo yenu eh. Mzee Sele alizungumza hivyo huku akiwa anaondoka zake. Na hapo kwenye midomo hapo, yaani bosi kazi ya maana nyinyi mna mijidomo na sio midomo. Idi alidakia. We naye, yaani mwanaume unachamba zaidi hata ya mkono wa kushoto. Mama Judy naye alijibu. Kimewauma ama? Kama kimewauma mchomoe mkimbie basi. Huku Idi akiwa anacheka na kuendelea na kazi zake. Asubuhi hiyo ilionekana gari ya mwanadada Keri ikiwa inapaki nje ya ofisi ya kina Sam, na kuwa peke yake kwenye hilo gari alionekanika kuwa na kina Mariam sambamba na Vero. Walionekana wakishuka huku wakiwa na wenye furaha sana, maana ilikuwa ndio siku yao ya kwanza kabisa kwenda kusaini mikataba ya kufanya kazi kwenye hiyo kampuni mpya inayomilikiwa na kina Sam. Waliingia ndani huku wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao na kuwakuta kina Sam wakiwa wamekaa tu wakiwa wanawasubiria wao ili kazi ianze. Naona mmewasili eh? Sam aliuliza huku akiwa anawapokea kwa kuwakumbatia. Leo umependeza ila bado tu na kesi na mimi wewe. Saleh alimnongoneza Mariam. Kama unahitaji nifungue maovu yako yote mengine endelea tu kwa kesi na mimi. Mariam na yeye alimjibu kakake huku akiwa anatabasamu. Hawa watu wawili bwana ni kama wale katuni Tom na Jerry. Yaani hawawezi kukaa pamoja hata siku moja hivi, kila wakati tu wao ilikuwa ni watu wazee wa mabifu tu, hata kwenye sehemu nyingine ambayo haikuhitaji kuwekeana mabifu eti. Nadhani bila kupoteza muda kila kitu kiko mezani na kila mmoja anaweza kupitia mkataba wake, na kama yuko tayari basi ni kusaini tu na kazi ianze leo leo. Benson mzee wa akili mingi alisikika. Kila mmoja kati ya wale watatu walionekanika kuanza kupitia ile mikataba aliyokuwa amepewa, huku kila mmoja akiwa yuko makini sana. Na kina Samu wao walikuwa wanaendelea tu kuhesabu pesa zilizokuwa zimejaa juu ya meza na haikufahamika zilikuwa zimetoka wapi na kwa nini zilikuwa ziko pale mezani. Kwa upande wangu nimekubaliana nao, alisikika Keri akiwa anazungumza huku akitabasamu na kuweka ule mkataba mezani. Kwako tena mke, unadhani kwamba eti nina mashaka na wewe? Alisikika Samu akizungumza huku akiwa anatabasamu. Wao walikuwa wamezoeana lakini sio sana, ni ile kawaida tu. Na ndio maana kila mara anapokuwepo Samu na Keri basi lazima utasikia maneno ya utani tu kutoka kwa Samu kwenda kwa Keri, ama kutoka kweli kwa Keri kwenda kwa Samu, na ndivyo walivyozoeana watu. Vipi Saleh kuhusu supermarket? Benson aliuliza. Kila kitu kiko sawa na wameshamalizia kabisa kuweka vitu vyote usiku wa leo. Nadhani kwamba baada ya hapa tunaweza kabisa kwenda kuzindua. Saleh alijibu kwa kujiamini sana. Baada ya wote kumaliza kufanya zoezi la ujazaji wa mikataba, kila mmoja akapata wasaa kuweza kuzunguka kwenye ofisi nzima. Ilikuwa ni ofisi kubwa ambayo ilikuwa ina vitengo vinne na kila kitengo kilikuwa kina msimamizi wake. Kwenye kitengo cha supermarket alikabidhiwa Kelly kwa msimamizi, huku akina Mariamu akiwa anamsaidia kazi na kufanya kazi nyingine. Ilikuwa ni ofisi kubwa sana na waliweza kuchukua eneo lote la chini ya ile gorofa. Na ile wanalifungua sasa rasmi, hata mandhari ya ule mtaa pia ilibadilika kabisa na kila mtu akajikuta akiwa anashangaa zaidi na kutokuamini kama kuna biashara kubwa kiasi kile. Kwanza eneo lilikuwa ni kubwa na bidhaa zilikuwa zimejaa tu, huku mazingira yake yakionekana kuvutia sana. Kwa kifupi, hao jamaa walikuwa wamejipanga kisawasawa kuingia mjini kibiashara, lakini nyuma ya pazia wanakuambia kwamba walikuwa na jambo lao na haifahamiki ni jambo gani hilo. Mambo yako sawa kabisa shemeji yake. Starehe alikisikia kizungumza huko akimaliza kubandika tangazo la ofa kwa wateja wao wa kwanza kabisa kuja kwenye kampuni yao. Naona kwamba maneno yangu mliyafanyia kazi Kera alizungumza. Sijawahi kabisa kuona mwanamke anayeongea na kumsimanga mtu kama wewe yani. Sasa bila mimi kufanya vile mngefika huku jamani. Lakini kweli umetusaidia sana kwa kiwango kikubwa sana. Maana da ili alikuwa lengo letu kabisa, ila hata kama tungeweza kufanya basi isingekuwa sasa hivi yani. Oya jamani, naona wateja wanaanza kuingia. Mnaonaje kama tungelikuja kwanza ndani tumalize kikao kidogo? Alisikia Benson akiwa anaongelesha wakina Kelly ambao walikuwa wako nje wakiwa wanamalizia kubandika matangazo. Na kweli wateja wakawa wameanza kuingia huku wakiwa wanafurahia mandhari ya ile ofisi na ile supermarket kwa sababu ilikuwa imetulia na viyoyozi vya kutosha kabisa yani. Na kwa kuwachanganya zaidi wakina mama na wazazi waliokuwa wanakwenda na watoto wao pale, walikuwa wanawekea hadi baadhi ya michezo ya watoto Yaani ukifika pale wakati unaendelea kufanya shopping zako, basi unamwacha mwanao pale nje kwenye bembea, na kuslide kwenye mabomba maalum kabisa. Sasa nadhani kwamba kuna kitu tunatakiwa kukifanya hapa kwa ajili ya kuweka usalama wa ile ngome yetu kule kijijini. Na hiki nilitaka kukisahau tena, imekuwa ni kama bahati tu Benson kunikumbusha. Samu alizungumza kwa akiwa anatazama wenzake ambao walikuwa wamesimama kumzunguka. Hatuhitajiki kuendelea tu kukaa tena kule, tunahitajika kukaa mjini na kila mmoja anatakiwa kuwa makini sana kwenye suala la usalama wake na usalama wenzake. Nadhani kila kitu kimeandikwa kwenye ule mkataba, na kama wewe ni msahaurifu basi unatakiwa uwe unapitia tu kila siku asubuhi na usiku kabla ya kulala ili ukae kichwani. Kwa hiyo nataka kusema hata kabla hajamaliza kuuliza bibie Mariam, nachotaka kusema ni kwamba tumechukua ghorofa ya pili hapo juu kama sehemu ya makazi, na ndio mlikuwa mnaona pale zile pesa pale zilikuwa zinahesabiwa ni kwa ajili ya kumlipa huyo mzee. Maana anaonekana ni mzee anayetufaa sana kwa sababu ni mzee wa mjini alafu ni muhuni wa zamani huyo. Sam alionekana akiwa anacheka na kumtazama Benson. Wewe muamini tu kama Benson una wasiwasi na babu yako na wakati wewe ndiye ambaye umetuleta hapa. Hamna so hivyo. Jamani, watu wanataka kuingia, hebu tumalize nje kaumbuzi chenu hapo. Mimi leo nina hamu kabisa ya kwenda kuua kabisa kazi zangu mapema kabisa nikanywe mimi. Saleh alidakia. Na unavyopenda kunywa wewe? Mariam akadakia. Hebu achana na mimi wewe. Basi sawa, kila kitu kimeeleweka na jioni ya leo kila mtu atarudi kule kijijini, basi akapange kila kitu chake na kesho ajijue akirudi hapa basi amerudi moja kwa moja. Samu alimalizia na kuwaruhusu watu waondoke, lakini alimkamata mkono Keri na kubaki naye. Hevi baba, lakini Keri aliuliza kwa kiona tabasamu. Ile gari usitumie tena. Na nenda kaingize ndani. Alafu mtoto Benson kashamtafutia shule nyingine kabisa na atakuwa anasoma huko kwa siri kabisa. Hakikisha kwamba hakuna anayejua hizi habari zaidi yetu, maana tuko kwenye vita kubwa sana. Kama wazazi wetu walituficha sisi, basi na sisi hatuna budi kuweza kuwaficha watoto wetu tu kwa usalama wao na usalama wetu pia. Sawa, nimekuelewa mume. Okay poa, nenda kaliingize kwenye gereji ya Saleh alifanyia manjegeka. Huku akimwachia. Milango ikafunguliwa na watu sasa wakaanza kumiminika kwenye supermarket, maana huko ndiko watu wengi walikokuwa wanataka kuingia. Watu walikuwa ni wengi kupitiliza mpaka wengine waache kufanya kazi kwenye vitengo vyao na kuja kuwasaidia wakina Mariamu waliokuwa wanaonekana kuzidiwa na idadi kubwa ya watu. Tukirudi pande za Ikulu, naona mambo yanakwenda vizuri, vijana wanaonekana kusimama sasa. Alisikika rais ambaye alikuwa anamsemesha mmoja ambaye alikuwa amesimama mlangoni kwenye ofisi ya makamu wa rais. Ndio mkuu, na nadhani kwamba kazi itakuwa imeanza vizuri kabisa, maana sijasikia malalamiko yote yale. Hakikisha kwamba ulinzi unakuwa ni mkubwa kwao kuliko hata unavyomlinda makamu wa rais, maana wale ndio plan B yetu. Sawa mkuu. Mama Mwaju alitikia huku akiwa anamfungulia mlango apate kuingia ofisini. Rais aliingia ofisini bila hata kuuliza, alikwenda moja kwa moja hadi mwilini mwa Vai na kuanza kuchapana mate, huku Vai mwenyewe akiwa ni kama mwenye wasiwasi tu, na haikufahamika kwa nini alikuwa yuko vile kwenye hali kama ile. Rais hakujali, aliendelea tu kujipatia tu lita kadhaa za mate kutoka kwa makamu wake wa rais, huku akionekanika kama akiwa na mizuka ya kufanya mapenzi kabisa. Lakini alijikuta akiacha ghafla mara baada ya kusikia makofi yakiwa yanapigwa nyuma yake. Sasa ndio rais ageuke, ndipo anakutana na mkewe akiwa amekaa tu kwenye sofa huku akiwa ameshika simu yake kuashiria kwamba alikuwa anachukua uchafu wote ambao alikuwa anaufanya mle ofisini. Rais alijikuta amepoa ghafla akimtizama mkewe kwa jicho kali, maana alijua tayari ameshalikoroga na muda mfupi kutokea hapo mambo yataharibika. Sasa ndo naanza kupata majibu ya kwa nini ulimweka yule malaya wako pale ofisini kwako, na wakati unajua kabisa fika kwamba ni malaya tu ambaye alikuwa anacheza uchi kwenye kasino. Kumbe ndo uchafu wako huu wa kutoka na wafanyakazi wa Ikulu. Mke wa rais alizungumza huku akiwa anamtizama mumewe. Naiomba hiyo simu ili iweje? Na ukisubutu tu kupiga hatua hata moja tu kunifuata, jua kabisa ipo mtandaoni. Kwa hiyo naomba tu utulie na ufanye kila nitakachokuwa nakitaka mimi. Lakini madam, Vai alizungumza. Kimya malaya mkubwa wewe. Unataka kuzungumza kitu gani na wakati mmefanya mbele yangu kabisa hapa? Nimeona kwa macho yangu na nilikuwa nahisi tangu zamani, na leo nilikwambia pindi nilipoingia ofisini kwako, au umesahau? Nimesema naiomba hiyo simu. Rais alijaribu kumsihi mkewe. Nimesema sitaki kusikia sauti yako mwanaharamu wewe. Huku akimtandika kibao mmewe na kumtemea mate usoni kwa hasira sana. Sasa nimeshajua kwa nini mmekuwa mko karibu sana. Kumbe hii sio Ikulu bali ni dangulo tu la kuja kuhifadhi machangudoa na kufanya ufusika wenu. Asasubidieni majibu yenu mbwa nyie. Huku mwanamke akiwa anatoka kwa hasira na kumwacha rais akiwa anatazamana na Vai. Asa kwa nini kuniambia kama yuko humo? Ningekuambiaje kwa mfano? Huu ni uzembe na tumeharibu kila kitu ujue. Yote umeyataka wewe mwenyewe. Yaani kila siku nakwambia kwamba tusiwe tunajiachia tu pindi tunapokuwa tuko ofisini, lakini wewe waga hutaki kunielewa kabisa. Rais akaona ujinga, endo kabisa akaenda kumkamata Vai na kuanza kumtandika sasa denda la ukweli kweli yani.
Hadi Vai mwenyewe akabaki anamshangaa. Wakaona sasa ni bora tu kufanya kabisa, maana walishakamatwa, kwa nini sasa wasimalizie uondo wao kabisa bwana. Lakini wakati wakaendelea na hiyo stare yao, mara mlango ukafunguliwa na kuingia Mamwaju. Na akajikoolesha, lakini usoni alionekana kabisa kama alikuwa ni mwenye aibu baada ya kuona kile kitu. Oh, sorry. Rais alizungumza akiwa anatoka nje ya ofisi. Unasubiria kwenye kikao na waziri wa madini madamu eh? Mamwaju alizungumza akiwa anamtengeneza nguo makamu wa rais. Sawa, ila samahani sana kwa kilichotokea hapa eh. Ah, usijali madam. Ikulu imewaka moto baada ya rais kufumaniwa na mkeo wakati wakiwa wananyonyana midomo na makamu wa rais, na mbaya zaidi amekuwa akichukua hadi picha sambamba na video kama ushahidi kabisa ambao utamfanya sasa rais awe kwenye wakati mgumu sana. Bado tumo ndani ya ikulu, anaonekana Gideon akiwa amesimama kwenye chemba moja hivi, akiwa kama anamtega mtu ili apate kuzungumza naye tu, na baada ya muda kidogo kupita kaonekana mzee Sele akiwa anakatisha karibu kabisa na ile chemba kutoka kuchukua oda za watu kwa ajili ya chakula cha mchana. Sele, Gideon aliita akiwa anamtazama mzee wa watu. Naam mkuu. Huku akiwa anasimama kumtazama Gideon. Nahitaji kuzungumza na wewe. Haina shida. Wakati mzee Sele akiwa anamsogelea Gideon, ghafla akajikuta akivutwa na kwenda kubanwa kwenye ile chemba. Naomba unisikilize kwa umakini mkubwa sana eh. Lakini mkuu, nahitaji utulivu wako, sawa eh? Sawa. Huku akiwa ana hofu sana usoni. Najua kwamba unajua kila kitu kuhusu kifo cha Danka na unajua kwamba siku ya tukio nilikuwa nimetoka wapi. Lakini sifahamu kwamba unamaanisha kitu gani. Nafahamu ya kwamba unajua kabisa kwamba uliona wakati nikiwa naingia ikulu kwa njia ya kinyemera eh. Mimi sifahamu chochote. Nisikilize mzee. Kwanza akachungulia kila kona kutazama kama kuna mtu ambaye alikuwa anakuja ama la. Alipoona kwamba hakuna mtu yeyote aliyekuwa anakuja ile chemba, akaanza kumkagua kwenye nguo zake tu na kuchukua simu yake. Unaweza kaenda. Huku akiondoka zake na simu ya Sere. Sasa mkuu, vipi kuhusu simu yangu? Nitakuletea baada ya kumaliza kazi yangu. Mzee Sele aliamua kuondoka zake na kurudi jikoni, lakini alikuwa ameshaanza kuhisi hali ya hatari kabisa kwake, na yote ni kwa sababu alikuwa ameshajua siri za Gideon. Moja kwa moja alikwenda jikoni na kufikia kukaa kwenye meza na kuwafanya wakina Idi wabaki wakiwa na mshangano wasijue ni kitu gani kilichokuwa kinamsumbua. Bosi, vipi, kuna tatizo? Idi alianza kumsemesha Mzee Sele. Hakuna. Alijikaza kujibu tu, lakini uso wake ukamsaliti kabisa, maana haukuwa unasadifu kabisa kile kilichokuwa anakizungumza. Lakini kama nakuona huko sawa. Nimesema sina tatizo bo. Ilimbidi sasa zungumze kwa sauti kubwa na kumfanya kila mtu mle ndani ashtuke. Taratibu Idi akarejea jikoni na kutazamana na wenzake, maana walijua tu ya kwamba kama kitatokea kitu kama kile, na ndio maana wenzake hawakutaka kabisa kwenda kumsemesha bosi wao ama mkuu wao wa kitengo. We nawe umezidi upekepeke tu yani. Alisikika Majudi akiwa na mzodo wa Idi. Na we upitwi Idi akiwa anamtizama Majudi huku akiwa anachukua kisu. Embu wote njoni hapa, alisikika mzee Sele akiwa anawaita. Walitoka wote jikoni na kuanza kumsogelea mkuu wao huku akiwa na wasiwasi, maana walikuwa hawajui kwamba amepatwa na kitu gani mpaka ameamua kuja akiwa yuko kwenye hali kama ile. Kila mmoja akae kwenye kiti. Alizungumza Fali akiwa ni mpole sana. Kila mmoja akaonekana kuvuta kiti chake na kukaa karibu kabisa na ile meza huku macho yakiwa kwa mkuu wao. Hivi mnafahamu kinachoendelea kwenye hii ikulu kwa sasa hivi? Hakuna aliyejibu, kila mmoja alikuwa yuko kimya tu akitafakari lile swali, kwa sababu aliona kabisa kama ni swali lenye mtego kwake. Najua mnafahamu, lakini sio kwenye kile kiwango ambacho tunakifahamu sisi wakuu wenu wa vitengo. Huku akiwa anakaa vizuri. Lakini mkuu, kwani kuna shida gani? Mama Juda kauliza. Mnamkumbuka Marehemu Danka aliwaeleza nini siku ambayo amekuja kula kwenye hii meza? Hakuna aliyekuwa anajibu. Kwanza kila mmoja alimtazama mwenzake usoni na kuwa kama wanasakiziana kujibu lile swali. Hakuna anayejua. Alisema kwamba hatutakiwi kutoka jikoni muda wote. Walijikuta wote watatu wakijibu kwa pamoja kama vile walikuwa wameambizana. Sawa sawa. Sasa nadhani kile ambacho alikuwa anakizungumza kipindi kile kabla ya kifo chake ndicho ambacho kinachokwenda kutokea ndani ya ikulu yetu. Una maana gani mkuu? Kasa aliuliza kwa mshangao sana. Hali ishakuwa mbaya sana na mnatakiwa kuwa waangalifu kwa kila jambo ambalo mnalifanya humu ndani, la sivyo mtaweza kusababisha matatizo makubwa sana. Sisi? Idi aliuliza na wenzake wote wakajikuta wakiwa wanamgeukia yeye kwa mshangao. Ndio nyie. Maana nyie ndio ambao mnaoshika roho za watu humu ndani na ndio ambao mnaoshika usalama na uzima wa watu wote humu ndani. Hilo ni kweli kabisa nilichokisema mkuu. Kase aliunga mkono. Sasa basi naomba mnisaidie kitu kimoja. Watu wote walitulia tu na kumtazama bosi wao huku akiwa na shauku ya kutaka kujua hilo swala alikuwa anataka kusaidiwa Bwana Sere. Naomba mjue kwamba aliyefanya mauaji ya Danka ni Gideon.
Na mpaka sasa ameshafahamu kama najua hilo swala. Kwa hiyo ninachokitaka kutoka kwenu ni hizi habari mkae nazo. Na mkiona tu siku mimi nimeuawa na mimi basi naomba tu mzipeleke tu sehemu husika. He, Mama Judy alishangaa sana. Ndio tumefika huko? Kase naye akauliza kwa mshangao. Sasa hapo hamjaelewa nini? Idi naye aliwauliza wenzake walioonekana kushangazwa na zile habari. Naomba muwe makini. Na wasisitiza tena na tena, huo ujinga wenu na ubishani wenu utakuja kuwaponza nawaambia. Huku akiwa ananyanyuka. Sasa tumekwisha yani. Majudi alijisemea. Wote wakabaki kumshangaa mkuu wao ambaye alikuwa anatoka jikoni kurudi ndani ya ikulu kwenye ofisi huku akiwa ameacha zile oda alizokuwa amekwenda kukusanya kwa watu. Niliwaambia, mnaona sasa. Idi alianzisha kwa wenzake. Na mimi naanza kuamini kabisa ulichokuwa unakisema Idi. Mama Judy kwa mara ya kwanza kabisa alijikuta kukubaliana na Idi. Basi itakuwa ni zile picha na zile video ambazo zilikuwa kwenye simu ya Mzee Sele. Kase alijisemea akiwa ni kama anakumbuka kitu hivi. Zilizokuwa kwa bosi Sele. Sema hata zilizo kwenye simu yako wewe. Idi akadakia. Kelele basi wewe, unataka kila mtu asikie hili? Sasa unadhani kwamba kuna siri humu ndani? Ila mimi nakushauri tu wenzangu kwamba ukazifute tu. Mama Judy alitoa ushauri wake. Hapana. Kase akadakia haraka na usoni akiwa anawaza jambo. Kwanza wenzake wote walioshtushwa na kukataa kwa Kase, maana walijua kwamba ni hatari kuwa na hivyo vitu kwenye simu yake, na baada ya hapo Kase akawa anakataa kabisa kuzifuta. Sasa iliwabidi wabaki wakiwa na mshangao na kutaka kujua kwa nini amekataa kuzifuta. Kuna kitu nakiona mbele, Kase alijibu. Kitu gani hicho? Kwa pamoja Mama Judy na Idi wakajikuta wakiwa wanauliza swali moja. Kuna ushahidi ambao unahitajika ili kuweza kumwangamiza Gideon. Utaweza kuficha siri usijulikane kama unazo? Mama Idi aliuliza. Sio mimi, hilo swali inafaa kabisa tujiulize wote humu ndani. Tunaweza tukaficha hilo siri isijulikane kama tuna hivi vitu? Kase aliuliza wenzake. Hebu rekebisha kwanza hapo. Idi akadakia. Wapi? Yaani hapo ya kwamba hicho tunazo. Uweka kwamba unazo maana ziko kwenye simu yako tu. Sawa, haina shida. Ila kikubwa ni je, tunaweza tukaficha siri? Ni jambo la kukubaliana wote hapa. Majudi akatoa wazo. Mimi binafsi nimekubali, Kase alijibu. Mimi pia nimekubali, Mama Judy alijibu na yeye. Sasa wakabaki wanamtazama Idi ambaye alikuwa bado anafikiria tu na kuwatazama wenzake ambao walikuwa wamesimama mbele yake. Na walikuwa wanamtazama tu yeye kusubiria anajibu kitu gani. Tunakusubiri wewe Idi. Mama Idi alimshtua Idi. Naam, jibu lako. Niko tayari lakini ni kazi kubwa. Sio kazi kubwa bwana. Hebu tukubaliane basi. Mama Judy aliendelea kumsihi Idi. Sawa, nimekubali. Kisha wote wakaunganisha mikono yao na kurudi jikoni kuendelea na kazi zao baada ya Mama Judy kuchukua zile oda zilizokuwa zimeachwa mezani na Mzee Sele. Alionekana Gideon akiwa ofisini kwake akijaribu kukagua simu ya Mzee Sele ili apate kujua kilichomo ndani yake, na kweli akafanikiwa kukutana na baadhi ya mafaili, picha sambamba na video zilizokuwa zinaonyesha siri zake zote. Pale pale kichwani Gideon akajua fika kwamba Mzee Sele kweli alikuwa anajua kila kitu kumhusu yeye na kuhusu kifo cha bwana mkubwa Danka. Alianza kufuta picha na video moja baada ya nyingine mpaka pale alipokuwa amehakikisha kwamba zimeisha zote. Pale pale mwanaume akaiformat na simu nzima kabisa, kisha akanyanyuka na kumpelekea Mzee Sele. Wakati anatoka ofisini kwake, mara ghafla alikutana na rais akiwa anakwenda ofisini kwake huku akionekana kama mtu mwenye mawazo kichwani mwake. Gideon, rais aliita. Gideon alishtuka kidogo baada ya kuitwa na rais, maana alikuwa amepewa dakika 10 tu za kuweza kugundua ni nani aliyekuwa amefanya mauaji ya mlezi wake. Umefikia wapi? Sitaki maelezo, nahitaji majibu ya swali langu. Najua mkuu, na ndio niko hatua za mwisho kumjua nani aliyefanya hilo tukio. Sawa, ukimaliza njoo ofisini. Huku rais akiondoka zake. Sawa mkuu, huku na yeye akiwa anaelekea jikoni. Kichwani mwa Gideon alikuwa anawaza mengi, na kubwa ni ile siri ya kwamba nani alimuua Danka, na ndio siri ambayo Mzee Sele ameshaigundua, na sio tu Mzee Sele, mpaka mwanadada Kase na wenzake kule jikoni wameshaijua na wamepanga kabisa kuitunza bila wengine kujua. Moja kwa moja alisukuma mlango wa jikoni na kuingia huku akiwa anakuta watu wakiwa wako busy na kazi zao. Alipotazama upande wa pili alimuona Mzee Sele akiwa amekaa kwenye kiti na kichwa akiwa amekilaza kwenye meza huku akiwa ni mwenye mawazo mengi sana. Taratibu alisogea mpaka alipokuwa amekaa Mzee Sele na kuiweka simu yake mezani huku akiwa anamtizama usoni. Shika simu yako. Nashukuru mkuu. Mzee Sele alizungumza huku akiwa anachukua simu yake mezani. Ila bado una kesi na mimi. Na ujiangalie sana mdomo wako, la sivyo utakukatisha maisha yako. Kisha mwanaume akaondoka zake tu na kumwacha Mzee Sele akimtazama kwa mshangao. Ishi, yani unitishe kiasi hiko? Dako iko jikoni mbwa wewe. Mzee Sele alijikuta akijisemea tu kwa sauti ya chini na macho yakiwa kwa Gideon ambaye alikuwa anatoka jikoni. Taratibu Mzee Sele alianza kuikagua simu yake na kuiwasha, maana alikuwa imeletwa ikiwa imezimwa.
Alipofanikiwa kuiwasha tu akajikuta akiwa anashangaa na kuchukia zaidi baada ya kuikuta simu yake ikiwa imefutwa kila kitu na ilikuwa inahitaji kufanyiwa installation upya kabisa. Mpumbavu huyu! Huku akipiga meza ngumi na kuiweka simu yake mezani. Watu wote mle jikoni wakashtuka na kumtazama bosi wao ambaye alikuwa anaendelea tu kusikitika tu pale mezani na kuitazama simu yake kila mara. Mnashangaa nini? Hebu endelee na kazi huko. Alisika mzee Sela akifoka na macho akiwa ameyatoa kuwatazama kina Idi. Tukija upande mwingine, hakuna tena kujificha kwa sababu kila kitu kimeshajulikana na jamaa inavyoonekana hapa ameshaamua kutangaza vita dhidi yetu wazi wazi kabisa. Alisikika rais akizungumza huku akiwa amekaa ofisini kwake na mbele yake alikuwa amesimama makamu wa rais sambamba na Leila. Kwa hiyo tunafanyaje? Leila aliuliza huku naye akiwa anakaa kwenye kiti. Plani B yetu itumike, rais alijibu. Wazo zuri sana, Vai aliunga mkono. Basi naomba mmoja afanye hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba plani B inafanya kazi kiuhakika. Rais alizungumza huku akiwa amepokea simu yake ambayo ilikuwa ikiita kwa muda mrefu mezani. Baada ya kusikia hiyo kauli tu kutoka kwa rais, kila mmoja akatulia ili kusikiliza kwanza pindi anapozungumza na simu. Tayari nimeshakutumia mkuu. Kwa nini umechelewa sana kunitumia? Ulikuwa unajifikiria nini labda? Ilisikika sauti upande wa pili. Nilikuwa nimetingwa na kazi za ofisini hapa mzee. Kazi gani hapo ambazo zinakufanya ushindwe kutekeleza agizo langu? Hiyo kazi ya kujaza tu mara wako hapo Ikulu ama? Na kazi ya kuweka wanawake tena kuwapatia vyeo? Jamaa alianza kufoka. Hapana mkuu, sio hivyo, na utambue kwamba unazungumza na nani eh? Kwa hiyo unataka kuniambia nini? Ya kwamba wewe hujui kwamba unazungumza na nani? Nafahamu, na ndio maana nakupa heshima yako, lakini wewe hujui, na ndio maana hutaki kabisa kunipa heshima yangu. Heshima gani unayotaka wewe? Yaani kama umeshindwa kulinda na kutunza heshima yangu mimi, niliyekukingia kifua pindi unataka kuingia madarakani. Lakini mkuu, naomba nisikilize kitu kimoja. Kama wewe una akili kunizidi mimi, sasa subiria majibu yangu. Yaani iko kitu utakiona ni kichungu kwa sababu umeshindwa kabisa kufanya ninavyotaka mimi. Kisha simu ilikatwa na kumfanya rais abaki kuwatizama tu watu wake. Wakati wanaendelea kutazamana tu, mara mlango ukafunguliwa na aliingia mke wa rais huku akiwa ameshika simu yake na kumfuata mumewe. Hakutaka hata kusalimia, yaani ndo kwanza alikuwa akiwatizama kwa dharau wakina Leila. Wakina Leila walichokifanya ilikuwa ni kumsalimia, lakini mwanamke akawa kama vile hajasikia na kwenda kusimama pembeni ya mumewe na kuweka simu yake mezani. Rais alionekana kuitazama ile simu kwa makini na kugundua kwamba baraza la chama lilikuwa limeitisha kikao cha kumjadili rais kufanya pingamizi la urais wake. Inawezekana vipi hili swala bila mimi mwenyewe kuelezwa? Rais alimuuliza mkewe. Ndio limewezekana, na mimi ndo niko njiani kabisa kwenda huko. Alijibu kwa kujiamini sana na kwa dharau kubwa kweli kweli. Huna ruksa ya kutoka hapa bila mimi, kwa sababu huna nguvu ya kuweza kunizuia, na ukitaka kufanya hivyo jua kabisa kwamba nina kila kitu kukuhusu wewe, ama umesahau mara hii? Okay, sawa, nenda, ila nahitaji feedback kila baada ya muda. Ah, hilo tu, usijali baba eh. Kisha akampiga busu moja la kinafiki na kuondoka zake. Tunafanyaje sasa? Vai aliuliza. Hata sijui, rais alijibu. Najua atakachokimbilia hapa. Naomba warudishe Sara na Emmanuel Ikulu mara moja, alafu baada ya hili watarudi mafichoni. Raila alizungumza akiwa anakusanya vitu vyake. Vai na rais waliguna kwa pamoja huku akiwa anamtazama Raila. Naomba niamini mimi, huku akitoka zake ofisini. Kuna nini kwani? Alisikika mzee Faridi akiuliza huku akiwa anaweka simu yake sikioni. Kuna kitu tunahitaji kukitatua hapa na hao ndio msaada wetu. Alisikika Leila akizungumza kwenye simu. Sawa, haina shida, mzee Faridi alijibu kwa kienda zake ndani. Alipofika ndani alikuta watu wakiwa wametulia na kila mtu alikuwa anafanya la kwake tu, maana walikuwa wako kimya sana. Alisimama na kuwatazama Sara na Emmanuel ambao walikuwa wako pale verandani na kila mmoja alikuwa anafanya jambo lake. Sara alikuwa akicheza na Keti mtoto wa Benson, na Emmanuel alionekana akiwa ametulia tu akisoma kitabu chake anachokipenda. Sara na Emmanuel, naomba mjiandae, mnahitajika Ikulu mara moja, alisikia mzee Faridi. Kwanza kila mtu alishtuka na kumtazama baba mwenye nyumba ambaye alikuwa ametulia tu akiwatazama wenzake ambao walikuwa wanamshangaa. Kuna tatizo gani tena? Mkewe alimuuliza. Hakuna tatizo lolote. Mbona ghafla hivyo? Emmanuel aliuliza akiwa anasimama. Kuna jambo linahitajika kufanywa Ikulu na nyinyi mnahitajika kuwepo pale. Ah, mimi sitaki kurudi mle ndani. Sara alikataa kabisa kwa kimtazama Faridi. Ukifanya hivyo utakuwa unamwangusha babako sasa. Sasa nielewe lipi? Yaani kubaki mule ilikuwa ni kumwangusha babangu, na leo hii kukataa kurudi mle ndani nitakuwa namwangusha babangu. Sasa kipi ni kipi sasa? Sara aliuliza kwa hasira sana. Niaminini mimi na mnisikilize mimi. Faridi aliongea kwa akiwa anakwenda chumbani kwake kubadili nguo ili awapeleke. Hatuna budi, twende, Emmanuel alimueleza mdogo wake huku naye akiwa anapandisha ngazi kwenda chumbani kwake. Sara hakuwa na jinsi zaidi ya kwenda kubadili nguo na yeye apate kwenda huko kwa Ikulu alikokuwa anahitajika na rais.
Na mpaka hapo haikujulikana kwa nini Leila aliamua hawa watoto warudishwe Ikulu, maana hakuwaeleza wenzake ni kitu gani anataka kukifanya juu ya wale watoto. Baada ya muda kidogo, kila mmoja alikuwa yupo tayari kwa safari ya kurudi Ikulu, lakini wale waliokuwa wamebaki kila mmoja kaonekanika kama kuwa na wasiwasi, maana walijua huko nje kumebadilika kweli kweli yani. Kama waliweza kumua Danka, basi itakuwa ni rahisi kuua kila mmoja atakayekuwa yuko upande wa rais. Na walichokuwa na kihofia zaidi ilikuwa ni kuhusu uzima wa Faridi endapo na yeye ataonekana tena Ikulu. Usijali, kila kitu kitakuwa kipo sawa na nitarudi nikiwa niko salama kabisa. Mzee Faridi alimwaga mkewe huku akina Sara wakiwa wameshatangulia kuingia ndani ya gari. Walinzi walikuwa wametulia kila kona na gari zilizokuwa zinasindikiza huo msafara zilikuwa zimeshajipanga tayari kwa hiyo safari. Lakini cha kushangaza kilichokifanya ile mabwana, gari ilikuwa inasindikizwa ilikuwa ina walinzi tu, na ile gari ambayo alikuwa amepanda Mzee Faridi na watoto wa rais ilikuwa ina walinzi wawili tu, na ilipita njia nyingine kabisa tofauti na ule msafara. Yaani huo ulikuwa ni mtego tu, kama kuna watu walikuwa wanataka kuwafanyia kitu kibaya basi wajikute wanaingia mkenge. Safari ilikuwa ni ndefu kidogo na alikuwa ameshaingia kwenye jiji la Gomba, na msafara ulikuwa na magari kama matatu tu mbele, gari moja likiwa la walinzi, katikati likionekana gari ya serikali na nyuma kabisa ikionekana gari moja ya walinzi. Hata hawakufika mbali wakajikuta wakivamiwa na kundi la wahuni waliokuwa wamejificha sura zao, na mikononi mwao walikuwa na ile tatu ya kipepeo ambayo mwanzoni tuliweza kuiona kwa wale jamaa ambao walikuwa wamemteka Leila njiani na kumsindikiza hadi nyumbani kwake. Walipowasimamisha na silaha zao, waliwakagua kila kona na kukutana na walinzi watupu. Jamaa walionekana kuchukia sana baada ya kukutana na walinzi watupu. Mkuu, tumekutana na walinzi watupu, alisikika jamaa mmoja akizungumza kwa kutumia simu. Achana nao, tuache hai. Ndio. Kisha simu ikakatwa. Jamaa wakati anamaliza kukagua wale walinzi huko barabarani, ikaonekanika gari nyingine ambayo ilikuwa wamepanda kina Faridi ikipita bila shaka, na wao walikuwa wanawatazama na kuwashangaa wale jamaa ambao walikuwa wanawasumbua wale walinzi. Mmeona hali ilivyo? Faridi aliwauliza kina Emmanuel ambao walikuwa wanashangaa nje. Hakuna hata mmoja aliyetamani kujibu, maana kila mmoja alikuwa anawaza kama wangelikuwepo wako mule ndani kwenye gari ingelikuwaje. Ina maana hata wao wanatafutwa kwa udi na uvumba, kwa sababu tu wangekutwa mule ndani angelikuwa mawili, kuuawa ama kutekwa. Naomba muwe wasikivu kwa kila kitu ambacho mtakachokuwa mnaelekezwa na watu wazima. Faridi alimalizia huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti chake na kuwatazama wakina Sara ambao walikuwa wanawaza na kufikiria jambo. Turudi kidogo kwa wahuni na ongelea ofisini kwa kina Samuel, walionekana wako na kikao cha watu watatu na walikuwa wakijadiliana jambo muhimu sana. Maana kila mmoja alionekanika kuwa makini kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo atakayecheza nje ya box ni nani? Saleh aliuliza akiwa anawatazama wenzake. Benson. Haraka Samuel alijibu huku akiwa anatabasamu na kumtazama Benson usoni. Why me? Unastahili, ndio jibu tosha kabisa. Huku akisogeza fungu la pesa karibu na Benson. Oh, ps. Unaogopa? Saleh akamuuliza mwenzake. Hapana. Sasa shida nini? Nitawamudu wote wale. Ah, hawana kitu cha ajabu sana wale. Na wazo, Benson akazungumza. Lete. Samuel alijibu. Kwani watu tusicheze nje ya box? Itakuwa ni hatari sana na itakuwa ni rahisi sana kugunduliwa. Kweli? Benson akauliza. Ya, niamini mimi. Kwa nini mimi ndo nisigunduliwe? Kwa sababu utaficha uso wako na waja kuzoea sana kama ilivyokuwa kwetu sisi wawili. Sam alijibu kwa tabasamu na kuchukua glasi ya waini. Okay, sawa, nimewaelewa. Benson alijibu akivuta zile pesa ambazo zilikuwa ziko mezani na kuziweka kwenye begi. Wakati wanaendelea na kikao chao, mara mlango ofisini mwao ukasukumwa na kaingia Kerry huku akiwa amebeba baadhi ya mafaili na kwenda kuyabwaga mezani. Kuna kitu hakiko sawa? Kelly aliwauliza kina Sam. Kila kitu kiko sawa, tulikuwa tunasubiri tu haya mafaili ili tuondoke. Benson alijibu akiwa anasimama na kumbusu mpenzi wake. Basi ruksa kuondoka kwa sasa, Kerry alijibu akiwa anawatizama wenzake. Uko vizuri Shem? Sam alizungumza kisha akawa anakunywa ile waini kwa fujo kweli kweli. Nendeni. Kerry alizungumza huku akiwa anawasukuma kwenda nje ya ofisi. Walitoka wote na Kerry akaanza kuyapanga ile mafaili vizuri mezani na kisha akakaa kwenye ile ofisi kukaimu nafasi ya Benson, maana walikuwa wanatoka kwenda kwenye shughuli zao. Naona biashara imechanganya sana, Saleh aliuliza. Ya, na nadhani kwamba ni kichaka kizuri kabisa kwa sikuweza kujificha hapa, Benson alijibu. Ila kikija kugundulika kitawaka moto hiki kichaka. Tatizo lako Salehe, unawaza upande mmoja tu. Vipi kama hiki kichaka kuna nyoka wengine na wao wamekuja kujificha hapa? Sam aliuliza huku akiwa anamtazama Salehe. Una maana gani? Wote wawili wakajikuta wakiwa wanamuuliza mwenzao huku akiwa anamtazama. Twendeni, mtaliwa taratibu tu. Huku mwanaume akiwa anaingia kwenye gari na wenzake wakiwa wanafuata. Hawatu bwana kila siku wako busy, hata muda ukaa hapa hawana kabisa.
Mariamu alijikuta akiwa anazungumza huku akiwa anaendelea kupanga panga tu baadhi ya bidhaa. Na ndio maana tuko hapa sisi, Vero alijibu akiwa amekaa kaunta akiwa anatazama TV huku akiwa anakunywa chai. Lakini sijui unataka kusema nini? Hamna kitu bwana. Hivi umekubali kuacha kazi Ikulu ili uje hapa? Unadhani kwamba nimefanya maamuzi mabaya? Hapana, sina maana hiyo. Ila naona kama umerudi nyuma sana. Kuna muda ukifikiria ni mara 10 kurudi hatua 100 nyuma ili uanze upya kuliko kuendelea kwenda mbele, na wakati njia kabisa unayopita ni hatari kabisa na unaelekea kupotea kabisa. Una maana gani? Kama waliweza kumua babangu, vipi kwangu mimi mtoto? Vero aliuliza akiwa anamtazama Mariamu ambaye alikuwa anakwenda kuchukua na yeye chai yake. Hakuna aliyetaka kuendelea kuzungumza baada ya hilo swali, maana lilikuwa ni swali gumu lenye maana kubwa sana kwao. Swali la kujiuliza ni kwamba kina Benson wameenda wapi, na Benson anasema kwamba inabidi acheze nje ya boksi. Wanaoingia ndani ya boksi Sam na Saleni, boksi gani ile wanaenda kufanya tukio gani? Kwa maana jamaa wakitoka tujue kwamba ni wazee matukio kwa wanakoenda. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi yetu nzuri, Safari ya Fukara Kuelekea Ikulu kwa Rais. Mtunzi akiwa ni Amani Kigoe, mimi nikiwa ni Director Wen. Tukutane humo katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 msimu wa pili. Tukielekea mwishoni kabisa katika sehemu ya 10 ndio itakuwa mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Safari ya Fukara Kuelekea Ikulu kwa Rais, ama ukipenda ite Siri Ndani ya Ikulu.